Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, muallif Allah amrehemu amesema, wa idha sami'ta ar-rajula, na pindi utakapomsikia mtu, taatihi bil athar, unamjia au unamletea athar, yani hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam au maneno ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, fala yuriduhu, na yeye akawa hazitaki hadithi, wa yuridu alquran, na anaitaka Qur'an, dalili ambayo unastadili kwayo iwe ni Qur'ani tu, si hadithi wala si athari za masahaba radhiallahu anhum. Fala tashukka annahu rajulun qad ihtawa ala zandaqati, wala usiwe na shaka kwamba yeye ni mtu ambaye ameambatana juu yake na fikra za uzandiki. Na uzandiki ni unafiki, mtu huyo ni munafiki. Faqum min indihi, basi simama hapo alipo, wada'uhu, na umuache, siendelee kukaa naye. Kukaa na munafiq ni haram. Taaliq ya Sheikh Fauzan hafidhahullah juu ya maneno haya: hunaka jama'atun yusammuna alquraniyata, kuna jamaa, kuna kundi la watu ambao wanaitwa Qur'aniyata, ni watu wa Qur'an. Hao wanaitwa Qur'aniyuna, la yahtajuna illa bilqur'ani biza'mihim, hawastadili illa kwa Qur'an, kwa madai yao, na hayo ni madai si wa kweli. Wayarfudhuna sunnata, na wanazikataa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na maneno ya masahaba. Wa haulai zanadiqatun, na hao ndiyo mazandiki, hao ndiyo mazandiki, yani wanafiki. Lianna al-amala bis-sunnati amalun bil-Qur'ani, hakika kuifanyia kazi hadithi ndiyo kuifanyia kazi Qur'an. Kustadili kwa hadithi ndiyo kustadili kwa Qur'an. Qala ta'ala, Amesema Allah Ta'ala, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekujieni nacho mtume kichukueni, kile ambacho amekukatazeni nacho mtume kiacheni. Al-Hashr aya 7. Alichokujieni nacho mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, ni hadithi. Na alichokikataza mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Aya hii inaamrisha watu washikamane na kuzifanyia kazi hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho na makatazo. Walianna sunnata, na hakika ya hadithi, mufassiratun lilquran, ndiyo ambayo inaitafsiri Quran. Wa mubayyinatun lahu, na ndiyo ambayo inaibainisha Quran. Mtu hawezi kuelewa tafsiri ya Quran wala kupata ubainifu wa tafsiri ya Quran ila kwa kutumia hadithi, kwa kuwa yeye ndiye ambaye aliyoteremshiwa Quran na yeye ndiye ambaye amewafundisha masahaba yale maneno yake ambaye alikuwa anafafanua aya hiyo, ndiyo sunna. Ndiyo maana tafsiri ziko aina tatu. Kuna tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an, aya ya Qur'an inatafsiriwa kwa aya ya Qur'an nyenzake. Huwezi kuielewa aya fulani ila kwa kuiangalia aya nyingine, na hii ni tafsiri ya kwanza. Ya pili, Qur'an inatafsiriwa kwa hadithi. Na tatu, Qur'an inatafsiriwa kwa maneno ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Na tafsiri ya mwisho inaitwa tafsiru rai, ni tafsiri ya rai inayokwenda kinyume na maandiko na dalili. Kwa hiyo sunna inaitafsiri Qur'an na ndiyo ambayo inaibainisha hiyo Qur'an. Dalili ya hayo, qala ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, na tumeteremsha kwako dhikra, yani hadith, sunna.
Litubayyina linnas, ili uwabainishie watu hizi sunna, ziwabainishie watu ma nuzila ilayhim, kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, na lengo la sunna ili iwabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeteremshwa kwa Mtume na kuna kitu ambacho kimeteremshwa kwa watu. An-Nahli 44. Huwezi kuielewa Qur'an bila ya sunna, na aya inabainisha kwamba sunna imekuja kubainisha kile ambacho walichoteremshiwa watu, ambayo ni Qur'an. Wa haulai alquraniyatu, na hawa Qur'aniya qad akhbara anhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawli, amewaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yake alipokuwa anatoa tahadhari kabla hawajaja. Rubba rajulin shab'an, huenda mtu aliyeshiba, ala arikatihi yaqul, amekaa juu ya kochi lake anasema. Rubba rajulin shab'ana ala arikatihi yaqul, huenda mtu aliyeshiba amekaa juu ya kochi lake na akawa anasema kuwaambia watu. Ameshiba, kakaa kwenye kochi, kiti kizuri, yeye ndiyo shekhe katika maeneo yake, yeye ndiyo shekhe katika wakati wake. Atakuja mtu aliyeshiba, atakaa katika kiti kizuri mbele ya watu, atawaambia watu, bainana wa bainakum kitabullahi, kati yetu sisi na kati yenu nyinyi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tupo huku na nyinyi mpo huku, katikati yetu hapa tukiweke kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana tuhukumiane kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fama kana fihi min halalin ahlalnahu, kile ambacho kitakuwa ndani ya kitabu hicho miongoni mwa mambo ya halal tutakihalalisha sisi na nyinyi. Tukikuta ndani ya Qur'an kuna aya inahalalisha jambo fulani, sote kwa pamoja tutasema halal. Wama kana fihi min haramin haramnahu, na kile ambacho kitakuwa ndani ya Qur'an kutokana na mambo ya haram, yani kinaharamisha, na sisi tutaharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza haya kabla hawa watu hawajaja, na leo hii wameshajazana ulimwenguni kwa sampuli mbalimbali. Kila mmoja anadai kwamba yeye anadai Qur'an, na wengine wameingia kwenye Qur'aniyun na hali ya kuwa kwamba wao hawajui, tayari wameshaacha sunna na wakidai kwamba wao ni watu wa sunna.
Wakadai kwamba Qur'an imetaja rakaa mbili katika kila sala, kwa hiyo sisi tutasali rakaa mbili na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, na hakika mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'ani. Maneno haya kumbuka, nyuma tumeisoma aya wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa inni utitu alqur'ana, na hakika mimi nimepewa Qur'ani, wa mithlahu, na mfano wa Qur'ani, ma'ahu, mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'ani. Nini hicho ambacho amepewa mtume mfano wa Qur'an pamoja na Qur'ani? Tuambieni nyinyi Qur'ani hiyo. Hichi alichopewa mtume kinachofanana na Qur'an pamoja na Qur'an kinaitwaje? Ni sunna. Makhawarij wameingia kwenye mlango huu wa zamani na wa zama hizi, wameambizana kwamba tutaikubali hadithi iwapo itaendana na Qur'an. Hadithi ikipingana na Qur'an, hayo yatakuwa ni maneno ya Mayahudi, hata kama tumeyakuta ndani ya Sahihi Bukhari, hatuyafanyii kazi, hatuyachukui, hatusemi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tutasema haya ndiyo maneno ambayo yamepachikwa na Mayahudi kwa lengo la kuuharibu Uislamu. Kitabu cha Allah tatosha. Ukiyachukua maneno haya kama yalivyo na ukawataka watu hawa kweli walinganishe kila kitu na Qur'an, watashindwa. Bali ahadith ndizo ambazo zimekuja kubainisha mambo mbalimbali. Mfano, watu ambao wanarithi hawakutajwa ndani ya Qur'an, lakini wanarithi kwa mujibu wa nini? Sunna. Muislamu na kafiri hawarithiani. Haya, tunataka dalili ndani ya Qur'an. Na mambo mengi yasiyokuwa haya. Kadhalika Makadiani, Ahmadiyya nao wako katika mrengo huo. Hatukubali hadithi ila itakapokuwa inaendana na Qur'an. Na watu wajinga wajinga wa zama zetu mitaani huko wameshapewa fikra hii kwamba leo hii dini hii imeharibiwa, kila mtu ukitaka dalili anakuletea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki hadithi zenu, tunataka Qur'an. Kwa nini? Hadithi zimeandikwa na watu, Qur'an imeandikwa na malaika. Hii ni jahala, hii ni ujinga huu. Kwa hiyo mtaani kwako, jirani yako, msikitini kwako, ukamletea mtu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaeleza hivi na hivi na hivi, watu waweke safu hivi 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 hivi. Kupiga swaki, kupiga mswaki ni wajibu, ni sunna. Sasa unataka hii aya inakuambia tupige mswaki.
Kwa kuwa hakuna aya tubaki na midomo michafu inanuka. Ujua huyu ni zandiki, tayari fikra zimeshamuingia huyu, akili zake zimechanganyika na mafuta ya taa, atalipuka muda wote huyu. Wallahu jalla wa ala yaqul wama yantiqu anil hawa, na wala hasemi kutokana na matamanio yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi mambo kutokana na matakwa ya nafsi yake, labda akatamani jambo hili ndo akasema. Yani rasula sallallahu alaihi wasallam hasemi mambo kwa matashi ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa hayo anayoyasema illa ni wahai anaofunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu. Maneno ya mtume ni wahai. Suratu An-Najmi aya 4 mpaka ya 5, 3 mpaka 4. Fal ahadithu wahyun min Allah jalla wa ala, hadithi ni wahai kutoka kwa Allah jalla wa ala. Wa in kanat alfadhuha min ar-rasul, japokuwa matamshi yake yanatoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinna maaniyaha min Allah jalla wa ala, matamshi haya yanatoka kwa mtume, lakini maana ya hayo matamshi yake yanatoka kwa Allah jalla wa ala. Fahadha alladhi yahtaju bilqur'ani biza'mihi, na huyo ambaye anastadili kwa Qur'an kwa madai yake, wala yahtaju bilhadithi yani bisunna, na wala astadili kwa hadith, zindiqun, ni zandiki huyo, ay munafiqun, yani munafiq. Azandiqu yuradu bihi almunafiq, zandiki maana yake ni munafiq. Hadha maana qawlihi, na hii ndiyo maana ya kauli ya mtunzi aliposema qad ihtawa ala zandaqati. Mtu huyu tayari atakuwa ameambatana na uzandiki, unafiki tayari umeshamwingia katika imani yake, katika moyo wake. Wa qawlu faqum min indihi wada'uhu la tajlis ma'ahu, usikae pamoja naye. Lianna ba'd an-nas yaqul, hakika baadhi ya watu wanasema hadha yahtaju bilqur'ani, huyu si anastadili kwa Qur'an, ni shekhe huyu bwana, ananukuu kwa aya za Qur'an, na ukimchunguza ni mpumbavu. Muulize umesoma wapi, markaz gani, kwa shekhe gani, aya hii ametafsiri nani katika wale mufassiri ambao ni mu'tamad. Tafsiri ya nani umechukua tafsiri hii? Ibn Kathir, At-Tabari, Al-Qurtubi, As-Sa'di, umechukua kwa nani? Nimejisomesha mwenyewe, Allah kanifahamisha. Mjinga wewe, Allah anakufahamisha. Usomaji kama huu ndio usomaji wa kina Mazinge, wanaichukua aya hawajui makusudio, sababu nuzul, ilikuwaje, imefutwa haijafutwa. Wanachukua aya hizo wanastadili kwa mambo mpaka wanawakataza Waislamu, wanawakataza Wakristo wasisali na viatu, eti kwa sababu ndani ya Qur'an kuna aya inasema kumwambia Musa alayhi salam, Allah alimwambia Musa, ya Musa fakhla na'alayk fa innaka bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu vyako, hakika wewe uko katika jangwa takatifu.
Sheria ya Musa sio sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazingi anajua haya kwamba sheria ya Musa sio sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajui hawa. Sasa je, ikionekana Mkristo akaleta dalili inayojulisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusali na viatu na hadithi ikawa sahihi, mtaikataa aya ya Qur'ani hiyo au mtaikubali? Mnawaambia nyinyi mnaenda kanisani na viatu, jambo hilo ni haramu. Mkristo akakuletea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio moja, zinafika takriban 20 kwamba Mtume aliwahi kusali na viatu. Utaikataa ya Qur'an? Sahaba mmoja anamwambia sahaba mwenzake, wakati wa sala umefika, anavua viatu anaweka pembezoni, anamuuliza vipi unavua viatu? Fa innaka bilwadi almuqaddas huwa, kwani wewe uko katika jangwa takatifu la Musa. Hapa msikitini, sio jangwa lile. Tukifika jangwa lile tutavua, sio msikitini. So usichukue tu kwamba Allah kanifahamisha. Tunataka Qur'an itafsiriwe kwa ufahamu wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo mtu mwingine anasema hadha yahtaju bilquran, huyu anastadili kwa Qur'ani bwana, fayaghtaru bihi, anadanganyika kwa hiyo Qur'an, anadanganyika kwa mtu huyo kwa jambo hilo. Sio kila anayeleta Qur'ani akudanganye wewe, lazima tumuulize aya hiyo ya Qur'an, tafsiri hiyo ya Qur'an uliyotuletea umeichukua wapi? Katafsiri nani? Mtume au masahaba au matabi au ni nani katika maimamu ambao mu'tamad? Ipo ndani ya tafsiri gani? Tuletee tafsiri ambazo zimepinda hapa, kutuletea kina tafsiri za kina Sayyid Qutb fi Zilali al-Quran. Wewe unanukuu tu kila tafsiri unaona iko sawa. Wa huwa lam yahtaju bil-Quran, yeye anajua amestadili kwa Quran na hali ya kuwa hajastadili kwa Quran, lianna al-Qur'ana amara bil akhdhi bis-sunna, kwa sababu Quran imeamrisha watu waichukue sunna, yani hadithi. Fahadha yahtaju bil-Quran, fahadha lam yahtaja bil-Quran, basi mtu huyu hakustadili kwa Quran, inma yuridu taghtiyata, hakika si vinginevyo huyo anataka kuficha mambo, anataka kufunika mambo, watamiyata ala nnasi, na kuwatia upofu watu wasione haki. Ndio maana anasema tusichukue sunna. Wallahu a'lam.